Mapenzi yanauma, tena yanauma kweli kweli. Mimi ni mmoja kati ya wahanga ambao walishawahi kuathiriwa au kupigwa na kitu kizito na hichi kitu kinachoitwa mapenzi. Ulishawahi kuachwa mwacho mmoja mpaka ukamuomba yule ambaye amekuacha awe na huruma angalau hata kidogo tu na wewe. Unajua kuna kuachwa alafu yule ambaye amekuacha bado unampenda na umeshindwa kabisa au huwezi kabisa kumove on. Kwa hiyo maumivu yake yale ambayo mtu anasikia, nisiwadanganye, huwa hayaelezeki. Hii ngoma nisiwadanganye imenigusa isivyokuwa kawaida, na imani pia nawe pia itakugusa. Inakwenda kwa jina la Mercy kutoka kwake KingJezaniah all the way kutokea huko nchini Marekani. As normal as usual nimekuletea hapa nawe pia ukapate kuisikiliza, alafu niambie mzigo unauonaje. Kama kawaida nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, alafu bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama wimbo huo kwa urefu zaidi, alafu uje hapa uniambie wimbo huo umekugusa kwa kiasi gani. Tusiongopeane. Kila mtu hapa tayari amekwisha wahi kuumizwa au kupigwa na kitu kizito na hichi kitu kinachoitwa mapenzi. Hayajawahi kumwacha mtu salama. Najua ushawahi kukutana na mwacho mmoja pengine, au pengine umeacha lakini umeshindwa kumove on, kwa hiyo wewe ndio unapata tabu. Inawezekana umepitia situation ambayo imekufanya wewe ndio upate tabu katika mahusiano. That's why inasema mapenzi hayajawahi kumwacha mtu salama. Hii ni ngoma ya 8 ya kwake KingJezaniah kutoka kwenye ile project yake ya End of the Week the Season. Baada ya kuachia mikwaju kama hao wengine tulihisi pengine anaweza kuishia wiki kama mbili hivi alafu akaacha kutoa ngoma nyingine, lakini kila Jumatatu ya wiki anaachia ngoma mpya, na hii ni wiki kama ya 8 nahisi. Alianza na hao, akaja na For You, akaja na Kiboko Yao, akaja Madu, akaja Fall in Love akiwa na Jisams, akaja Reggae, akaja ile ya Nauma ambayo yuko na B2K Mnyama, nilikujuza pia hapa, lakini this time around amekuja na hii Mercy. Ni ngoma fulani hivi ya kibongo flavor, lakini ameimba kwa lugha ya Kiingereza humo ndani, amechanganya lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili. Kuna hali zinaumiza sana katika mahusiano. Unaweza kujikuta unamuomba mtu ambaye umeachana naye akuonee tu huruma, angalau aje muendeleze kile ambacho pengine mlikuwa mmekianza. Jamani, sitaki kuongea sana kuhusiana na ngoma, kidogo inanigusa. Hebu nenda katazame na kasikilize, alafu uje hapo uniambie mzigo unauonaje. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama ngoma hiyo kwa urefu zaidi, alafu uje hapo uniambie mzigo unauonaje. Wewe ndio judge, mimi sitaki kuwa jaji, wewe ndio jaji. Majina yangu naitwa Middle Simba, bye bye till the next time.